Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kilimo cha vitunguu maji ni muhimu sana hapa Tanzania. Vitunguu vinaweza kutumika kama zao la chakula au la biashara kwa aina zote za wakulima wakubwa na wadogo. Zao la vitunguu maji hulimwa karibu kila mahali hapa nchini. Hata hivyo, mikoa inayolima zao hili la vitunguu maji kwa wingi ni Tanga, Arusha, Kilimanjaro, Singida, Morogoro, Iringa, Mara, Mbeya na Dodoma. Vitunguu na majani yake ni viungo maarufu kwa kuongeza harufu nzuri na ladha katika vyakula. Vile vile hutumika katika kutengenezea supu, siki na kachumbari. Kiafya, vitunguu ni muhimu kwani hutupatia madini na vitamini. Hali ya hewa na maji ni vipengele muhimu sana vya kuzingatia katika uzalishaji wa vitunguu. Vitunguu vinastawi vizuri katika hali ya ukavu kwa kutumia umwagiliaji. Ili kustawi vizuri, vitunguu maji vinahitaji hali ya hewa ya joto lidi kuanzia nyuzi joto 130 mpaka nyuzi joto 250. Vitunguu huweza kustawi katika aina karibu zote za udongo, ili mradi tu uwe una rutuba ya kutosha na usiotuamisha maji. Lakini pia udongo wa mfinyanzi sana haufai, bora zaidi ni udongo wa tifutifu au tifutifu mchanga. Hata hivyo, maeneo yenye miinuko ya kuanzia mita 1000 hadi 2500 kutoka usawa wa bahari yaweza kustawisha vitunguu maji vizuri sana. Kuna aina mbili za mbegu za vitunguu maji kulingana na namna za uzalishaji wake. Tukianza na aina ya kwanza, mbegu za kienyeji. Hizi ni aina za mbegu ambazo zinazalishwa na wakulima kwa ajili ya kupanda msimu unaofuata, lakini pia huwa wanauziana wakulima kwa wakulima. Mbegu hizi utoaji na uzaaji wake ni mdogo sana, na bei yake huwa kati ya shilingi 20,000 mpaka shilingi 45,000. Mbegu hizi hazijathibitishwa na TOSCI, ambayo hii ni taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu. Ikiwa wakulima wataungana na kupata mafunzo rasmi kutoka taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu TOSCI, mbegu watakazozalisha zitathibitishwa na kupewa daraja la ubora. Aina ya pili ni mbegu bora zilizothibitishwa. Hizi ni mbegu ambazo zinazalishwa na makampuni ya mbegu na kisha kupitishwa na taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu. Mbegu hizi huwa na nembo ya TOSCI kwenye vifungashio vya mbegu kama uthibitisho na ubora wake. Mbegu bora za vitunguu ni kama vile Mang'ora Red na Bombay Red. Hizi ni mbegu ambazo zinatoa mazao mengi kuanzia 50 mpaka 100 kwa ekari ikiwa kilimo bora kitazingatiwa. Aina zingine za vitunguu ni pamoja na Tropical Red F1 Hybrid na Pretoria Garden. Tafiti zinasema kwamba ulaji wa vitunguu unaweza kupunguza hatari ya kupatwa na magonjwa ya moyo kwa kushusha shinikizo la damu, kudhibiti viwango vya mafuta na kupunguza majeraha mwilini. Vitunguu vina kiwango cha hali ya juu cha nyuzinyuzi, hususan nyuzinyuzi ambazo haziwezi kusagwa na tumbo la chakula, ambazo zinahitajika katika kuimarisha afya ya utumbo. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kuwa SCFA hizi ni muhimu katika kuimarisha afya ya utumbo na hivyo kusaidia mfumo wetu wa usagaji wa chakula na ule wa kinga kufanya kazi vyema. Kwa sasa soko la vitunguu lipo juu sana. Watu wa kada mbalimbali wanaohusika na ununuzi na uuzaji wa vitunguu wakiwa ni pamoja na wakulima, wachuuzi, wafanyabiashara ndogo ndogo, wauza jumla, wauza rejareja, wasafirishaji na madalali kutoka mashambani mpaka sokoni. Kwa hekari moja inaweza kutoa magunia 80 mpaka 100. Kwa sasa maeneo ya Njombe, Iringa na kwingineko, gunia moja la vitunguu huuzwa kati ya shilingi 130,000 mpaka 150,000, lakini mkoani Njombe kwa bei ya sasa gunia moja ni shilingi 200,000 kwa gunia. Ingawa kuna baadhi ya misimu soko hushuka sana mpaka kufikia shilingi 100,000 kwa gunia ama kwa shilingi 70,000. Hivyo kumbuka kwamba kutafuta pesa ni sawa na mchezo wa mpira wa miguu. Kadri unavyocheza ndivyo unavyokuwa hodari, hivyo ni uchaguzi wako. Lakini vile vile na ushuhudia kwamba vitunguu maji ni zao linalotumia chakula kingi ardhini, hivyo baada ya kuvuna lifuatiwe na zao linalotumia chakula kidogo ili kuhifadhi rutuba. Baada ya kuvuna vitunguu, zao linalofuata lisiwe la jamii moja ya vitunguu kama vile vitunguu saumu na iliki, ili kuzuia kuenea kwa magonjwa na wadudu wanaoshambulia jamii hii ya zao hili. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya kilimo cha zao la vitunguu maji, na kikumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau Kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.